Habari za wakati huu, karibu katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Tunaangazia ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambapo mzunguko wa pili na walala salama wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara umeanza leo kwa mchezo mmoja. Uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam umeshuhudia mabingwa watetezi Simba wakipata ushindi mnono mabao 4-0 dhidi ya Ihefu Sports Club. Magoli mawili ya Meddie Kagere yamemfanya asogee juu kwenye mbio za kiatu cha dhahabu mwishoni mwa msimu baada ya kufikisha mabao 7 sawa na Adam Adam, huku wawili hao wakizidiwa goli moja na anayeongoza usukani John Raphael Bocco. Mabao mengine ya Simba amefungwa na Mohamed Hussein pamoja na Chris Mushimba Mugalu. Ushindi huo unaendelea kuifanya Simba isalie kwenye nafasi ya pili ya msimamo wa ligi na alama zao 35 wakiwa na michezo miwili mkononi, wakati kinara Yanga Sports Club wananchi waking'ara kileleni na alama zao 43. Lakini shughuli ya Simba Sports Club kwenye ligi bila shaka inasimama kwa sasa na nguvu zote wanazielekeza kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika wakiwa wanawania kutinga hatua ya makundi. Mechi ya mkondo wa kwanza raundi ya tunasema hii ni raundi ya kwanza, walikubali kipigo cha bao 1-0 ugenini, lakini sasa wanakuwa hapa nyumbani kwenye mechi ya marudiano Benjamin Mkapa Januari 6 kualika FC Platinum ya Zimbabwe. Mkenya Francis Baraza ambaye ni kocha mkuu wa Biashara United Mara ametoa tathmini yake ya kiufundi kuelekea mechi hiyo.
Baada ya dakika 20 zilizopita nilikuja mimi kimimi, niliangalia, niliona kulikuwa msaada mkubwa wa mtu kama Kahata kuja, manake wale walivyokuwa wanapoteza mpira wote wanarudi nyuma, walicheza behind the ball wote, na hapo ilichukua dakika karibu 20 mimi kuona mfumo waliocheza wale, walicheza nyumbani na wakaja wakageuza mchezo wao, walirudi wote, ambao ilichanganya kocha wa Simba na mimi kimimi pia ilichanganya, manake always tunajuaga timu ikicheza ugenini, ikicheza nyumbani inacheza na nasema ni attacking football, lakini hao hawakucheza hivyo, walicheza kujaribu kucheza kama wanacheza ugenini, kuja wote kusiti nyuma, unaona. Na Simba kitu ambao nasema wangelikifanya, wangelitoa central midfield mmoja, maanake ile timu ilikuwa haihitaji kukaa nyuma. Naona walivyokuja wale Platinum walikaa nyuma. Simba wakati huo ilikuwa ina need mtu kama Kahata, especially Kahata, manake walikosa yule mchezaji tunaweza sema a creative player. All in all nasema mechi ya marudio ambao wanakuja wale Platinum wanakuja Tanzania, najua ushindi huo kwa Tanzania, lakini mpaka saizi mimi kama coach nashindwa kuelewa hii timu itakuja na mbinu gani? Maana kama nyumbani wamecheza wame sit back, ugenini wanakuja vipi? Hii inakuonesha kuwa mpaka saizi as a coach wa Simba hajajua, manake inamuumisha kichwa, manake ni timu ambapo haujui kama ita sit back ama itakuja kuattack. So ni vitu vile tofauti. Hiyo as a coach najua ni coach wa ngazi ya juu, atajaribu kuangalia Platinum the way atakuja. Unaweza fikiria unaweza kuja ku sit back kama vile wame sit back nyumbani, lakini all in all unaweza kupata pia unakuja kuattack. So ni kitu ambapo inatakana ufundi zaidi kuangalia, maanake ni timu ambao wakisit back na vile naelewa Simba wakipata wachezaji wakisit back kupata mchezaji creative player like Kahata, definitely najua goli zitapatikana na ushindi utapatikana mkubwa.
Ni Francis Baraza huyo kocha mkuu wa Biashara United Mara. Lakini kikosi cha Yanga kimewasili huko Sumbawanga salama usalimini na kupokewa na idadi kubwa ya mashabiki wa timu hiyo, jambo ambalo limewapa faraja viongozi wa Yanga na kuahidi mashabiki wao kwamba mzunguko wa pili wanaanza kwa kishindo. Taarifa ya Sami Kisika kutoka Rukwa inaarifu kwa kina.
Majira ya saa 7:30 hivi timu ya wananchi wenyewe wanajiita wamewasili katika mji wa Sumbawanga, lakini wamepokelewa na mamia ya wapenzi wao katika mji wa Sumbawanga wakiwasindikiza kuanzia umbali wa kilomita takriban 25 hivi hadi makao makuu ya mji wa Sumbawanga katika mji wa Sumbawanga, na nje ya hoteli ya Holland ndipo walipoweka makazi yao. Nimezungumza na watu wengi sana, ikiwa ni washabiki, hali kadhalika pia wapenzi wa soka katika mji wa Sumbawanga na viongozi wa Yanga Afrika.
Shukuru Mungu sana kwa timu yangu pendwa Yanga African kufika katika mkoa wetu wa Rukwa. Tunayo furaha sana. Hapa maombi yetu ni kwamba kesho tupate pointi tatu muhimu.
Nimefurahi sana leo kupokea timu yangu ya wananchi Da Young African. Najua kesho tunachukua pointi tatu kama kawaida. Timu yetu inaeleweka, sio timu ya mashaka, sio timu ya wasiwasi.
Pointi tatu ni za kwetu ndani ya uwanja wa Nelson Mandela. Kwa hiyo wananchi, kesho tutoke twende uwanjani tukachukua pointi tatu, tukawape support wachezaji kama nadhani tumeona hapa Tuisila Kisinda Turbo.
Turbo TK Master. Ile ni turbo, yani ile ni zaidi ya silaha blaza. Ndo maana ya hii silaha blaza. Yani ni zaidi ya silaha.
Vibe kama jinsi ulivyoliona, tumejipanga vizuri, timu yetu imefika, tunamshukuru Mungu. Tunachokisubiria sasa hivi ni ushindi tu.
Basi.
Sisi tumekuja na support kubwa, tuko na ari kubwa, tuna mori kubwa kabisa, na tunaamini mwendelezo wetu ni ule ule, kwa sababu malengo yetu ni kuchukua ubingwa msimu huu.
Wananchi wameitikia wito, tumetikisa mji wa Sumbawanga, tuko vizuri, na hii nguvu ambayo tulikuwa nayo leo ndio hiyo nguvu ambayo tunaingia nayo kesho uwanjani kuhakikisha kwamba tunapata pointi tatu muhimu. Na
Salam, wape salam. Tanzania Prison waje 11 22 wakae. Hatuna mambo mengi zaidi ya muendelezo ile ya 3-3 mwishoni. Wakimbie, yetu tumewapa option, wakalale wanakojua, watambike wanavyojua, lakini wakitokea Mandela kazi ni moja, mwendelezo 3. Kesho kuna mtu mwenye vipimo vya mabeki, kama beki kazeeka utamjua tu, huyu anaitwa nani? Tuisila Kisinda. Kutoka hapo Kongo, bado antibiotic, anatibu magonjwa uwanjani. Anatibu kona, faulo, penati, mbio na chenga nzuri. Yanga.
Uimara wa kikosi ndio ambao unavuniwa sana na viongozi wa Yanga, ikiwepo Engineer Hersi ambaye anasema kwamba wachezaji wake hivi sasa sio wale ambao kwa wakionekana kama vile wanafanya vibaya kwa siku za nyuma, lakini sasa wanachokania kwamba ni ushindi, na ndivyo ahadi yao kwamba ya kuondoka na pointi 3.
Kikosi kimekuja kikiwa imara. Tunataraji kesho tutashuka dimbani kupambana na Prison, na huu ni mwendelezo sasa wa kuanza raundi ya pili ya ligi kuu ya Vodacom, na tunatarajia kesho, Mungu akipenda, mechi itakuwa ngumu, lakini tutarajia kupata matokeo. Ditram amepata matatizo ya kifamilia, hayuko pamoja na sisi. Carlinhos ana injury ya muda mrefu, naye hayuko pamoja na sisi, lakini the rest of the team wachezaji wapo. Saido alikuwa na slightly injury, lakini kwa sasa yupo amefanya mazoezi na sisi. Itakuwa nafasi ya mwalimu kuamua kama atamtumia. Yakuba pia amepata knock katika mechi iliyopita, na yeye pia anategemeana na mwalimu nafasi yake atakayompa. Lakini kwa ufupi kikosi chote kipo imara. Wachezaji wako vizuri kabisa mentally na afya pia wako sawa. Tunatarajia watakwenda kutuwakilisha vizuri katika kuanza raundi ya pili ya mzunguko huu wa Vodacom.
Tusubiri kuona dakika 90 nani mwamuzi. Je, wajelajela wa Tanzania Prison au Yanga Afrika wakijiita wananchi ambao wamekuja hapa Sumbawanga? Mimi ni Sami Kisika, Azam Sports, Rukwa.
Kwa upande mwingine, uongozi wa Yanga umesema unatarajia kutumia kipindi hiki kifupi cha usajili kumnasa mshambuliaji mwenye rekodi bora hapa Afrika ambaye hajawahi kutokea kabisa katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Pamoja na mambo mengine, wanasema usajili huo utaitikisa nchi ama utaitikisa Tanzania.
Katika dirisha kubwa la kuanza kwa msimu huu tulikuwa tuna jukumu kubwa sana la kujenga timu yetu. Nafikiri mmeona tulikuwa very busy kuhakikisha kwamba tunasajili wachezaji ambao watakuja kuleta matokeo. Lakini kwenye dirisha dogo haimaanishi kwamba tutakuwa busy kama tulivyokuwa kwenye dirisha kubwa, hapana. Sasa hivi tunakwenda kuangalia yale maeneo ambayo yanahitaji kuongezewa nguvu. Na niseme tu hatutakuwa tuna usajili mkubwa sana wa wachezaji wengi kwa idadi ya namba, lakini tutakuwa tuna usajili mzuri sana kwa maana ya value ya wachezaji watakaokuja. Saido ni mfano tosha wa aina ya wachezaji ambao sasa hivi tunaanza kuwaingiza kwenye timu zetu. Especially usajili wa Saido umeleta impact kubwa sana, na tunatarajia sasa mchezaji yeyote atakayekuja sasa atakuwa na same impact zaidi kama Saido au zaidi ya hapo. Kwa hivyo tunayo nafasi moja ambayo tumekuwa tukifanyia kazi muda mrefu na ina challenges nyingi. Naweza kusema ni mchezaji mzuri sana, ni mchezaji ambaye anaweza akaleta value ya level kubwa ambayo tulikuwa tunaifikiria, lakini ana challenges zake na jinsi gani kumpata katika hili dirisha dogo inaweza kuwa ngumu, lakini tunapambana kadri tutakavyoweza. Na niseme tu wazi, leo asubuhi nimepata ujumbe ambao umenifariji sana, huenda tukafanikiwa kumpata mchezaji huyo.
Nani huyo?
Sitakuwa tayari kumtaja jina lake wala anatokea wapi, lakini inshallah tukifanikisha tu, Azam nyie ni media partner wetu, mtakuwa wa kwanza kufahamu pamoja na waandishi wengine.
Lakini wapi, magharibi au kusini?
Nisingependa kutaja destination yoyote. Hayo mambo yametucost miaka ya nyuma na utaratibu ambao kidogo ukianza kutaja tu hivi basi yule mchezaji anaathiriwa na watu kwa kuonyeshwa kwamba value yake itakuwa juu, atahitajika timu nyingine, negotiation inakuwa very difficult na matokeo yake unashindwa kumsajili. Kwa hiyo sasa hivi utaratibu ambao tulikuwa nao na niliuanza mwanzoni mwa msimu ni kuhakikisha mchezaji ambaye anatangazwa ni yule ambaye biashara yake imekamilika. Kwa hivyo hivyo pia ndio itakavyokuwa kwa mchezaji huyu. Tupo katika hatua nzuri, Mungu akijalia, tukifanikisha mtakuwa kwanza kufahamu.
Basi nafasi yake basi.
Nafasi yake ni striker.
Okay.
Naam, kwa upande wa pili huko nazungumzia Tanzania Prisons wenyewe kupitia mashabiki wao wamewatahadharisha wenzao wa Yanga kutoingia na matokeo uwanjani wakidhani kwamba watachukua alama tatu kirahisi, na wanawakumbusha tu dhamira yao ya kulitembeza tena pira gwaride kama kawaida yao.
Siku ya kesho ni mpira gwaride, gwaride jipya, kila kitu kipya. Inamaanisha tunapoingia raundi ya pili kila kitu tumejipanga kuhakikisha Yanga tunampiga vizuri tu, kwa sababu sisi kazi ya jeshi kuwalinda wananchi na mali zao. Sasa sisi siku ya kesho tutawalinda wenyewe, tutawapiga, tutawapeleka lock up, tutawalisha na msosi wa gerezani pale, afu wataenda da.
Pale ni kumkaba Kisinda, kisha wakaba wale watu watatu, tuna uhakika mkubwa wa kushinda kwa sababu Kisinda ana mbio, Kaseke ana target ya kufunga. Kwa hiyo sisi mabeki wetu wawe makini kwa watu wao. Tukiwakaba watu wao, sisi tuna uhakika wa kushinda au kutoa sare. Yanga
Kama wana Prison tunawaambia kilichomtokea Simba ndicho kinachomtokea na Yanga, nakufa goli 2-0.
Kilichowakimbiza wengine na nyinyi ndicho hicho kinachowafuata. Yaani haki ya Mungu nawapia kesho hiyo Alhamisi, mkesha wa mwaka mpya, tunashangilia kwa kishindo.
Mwambie Yanga ndio wajinga wakubwa.
Tatu mzuka kama kawaida. Shangaa kesho mnakufa na makijani yenu na manjano yenu na madera yenu. Yekelea mbali.
Uwanja wa Mandela ndio uwanja pekee ambao timu zote kubwa tushapanga hazitoki. Pale ndio kwa Mzee Ndakaya. Akija anapigwa, anaondoka alipotoka. Hatuna maneno mengi.
Tumewapokea leo kwa shangwe, lakini kesho shangwe italia. Inakwisha kwa sababu mgeni hawezi kaja kupiga nyumbani kwako kwa sababu unajua silaha ziko wapi, upanga uko wapi, mkuki, vyote vinajulikana. Kwa kukimbilia sisi tunajua.
Yanga anapigwa 4, wanaondoka na aibu. Kufika kwao wanaanza kuambia makocha yao.
Ni baadhi ya mashabiki hawa Tanzania Prisons kutokea kule Sumbawanga, Rukwa. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, nitarejea. Karibu, tumerejea tena hapa katika Mshike Mshike Viwanjani. Jina langu ni Fatma Abdallah Chikawe. Bado tunaendelea kuangazia ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara na Azam FC yenye imewasili leo huko Moshi tayari kwa maandalizi ya mchezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara dhidi ya Polisi Tanzania. Kocha msaidizi wa Azam Bahati Viviere amesema timu yao kwa sasa iko vizuri na wanaamini watapata ushindi ugenini na kurejea tena kwenye ubora wao kama walivyoanza mwanzoni mwa msimu.
Nikitazama hali ya uwanjani, mazoezi ya mwisho ni kwamba kila mtu tusafiri nao, kila mtu yuko tayari kupambana ili tutafute alama nzuri kwenye timu yetu. Approach ya mechi ya kesho ni kwamba kila mtu anahitaji mtu, kila mtu apambane. Tutaingia kwenye mechi ya kesho kwa nguvu za zaidi, kwa kutafuta pointi za raundi ya pili imeanza. Tunataka tuhakikishe tumeanza mwanzo kule, tuone kama hali yenyewe tutarudi kuichukua ili turudi kuamsha timu yetu kwenye nafasi yake.
Kikosi cha KMC kimeondoka jioni ya leo kuelekea Mbeya kwa ajili ya mchezo wa kwanza mzunguko wa pili ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambao watacheza Januari 2 dhidi ya Mbeya City. KMC wanaelekea kwenye mchezo huo wakiwa wamepoteza michezo minne mfululizo ya VPL, na hapa kocha wa kikosi hicho Habib Kondo anasema baadhi ya wachezaji waliokosa kwenye michezo iliyo kadhaa ama michezo kadhaa ambayo imepita kutokana na majeraha kwa sasa wamepona na tayari wamerejea kikosini.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu hata wale walikuwa hawapo katika timu kwa ajili ya maumivu wamerejea walio wengi. Japokuwa sasa hivi katoka mtu mwingine tena na mtu muhimu tu Andrew Vincent ambaye hatakuwepo, nadhani bado anasumbuliwa. Lakini tumefurahishwa kurudi kwa Hassan Kapalata, kurudi kwa Hilali, tumefurahishwa Sadala Lipangile naye pia sasa hivi yupo tena katika mazoezi. Kwa hiyo tunashukuru, unajua tukiwa pamoja tunaweza kufanya jambo lolote. Unajua mechi nyingi tulizozicheza tulikuwa tukicheza nusu nusu, wachezaji wengi sana walikuwa wako nje ya timu. Kwa hiyo sasa hivi tuna matumaini makubwa. Mechi itakuwa ngumu sana. Unajua haijalishi raundi ya kwanza matokeo yalikuwaje, kwa sababu mechi za ligi usiangalie rekodi eti mechi iliyopita nilishinda, mechi hii no. Sisi tunaangalia sasa hivi tunakwenda kucheza na Mbeya City, tunajua mechi itakuwa ngumu na tunakwenda kucheza away. Kwa hiyo tumejipanga kuona kwamba tunafanikiwa kupata hizo pointi tatu.
Namungo Football Club imejipanga kufanya vizuri katika mchezo dhidi ya Coastal Union, mchezo ambao utapigwa kunako uwanja wa CCM Mkwakwani jijini Tanga. Mariam Shedafa anakuja na taarifa zaidi.
Timu ya Namungo FC jioni ya leo imefanya mazoezi ya mwisho hapa kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani kwa ajili ya kujiandaa na mchezo baina yake na Coastal Union Utakaochezwa Alhamisi hii. Akizungumza mara baada ya kumalizika kwa mazoezi hayo, kocha mkuu wa Namungo FC Hemedi Morocco amesema kuwa japokuwa Coastal Union ni timu nzuri, lakini wanaimani wataibuka na alama tatu muhimu.
Tumemaliza mazoezi yetu ya mwisho hapa, hatuna injury, so tuko vizuri, tuko vizuri. Tunapata atmosphere ya Tanga hapa. Nafikiri itakuwa mechi moja nzuri. Coast ni timu nzuri, wana mwalimu mzuri, tunawaheshimu. Na mara nyingi wakicheza na sisi wanatupa challenge kulingana na historia. Kwa hivyo tunategemea utakuwa mchezo wa aina yake kesho, utakuwa mchezo ambao timu ambayo itajipanga vizuri itapata matokeo.
Baadhi ya wachezaji nao wakazungumzia mtanange huo.
Sisi tunaamini kwamba mazoezi tuliyofanya na kocha wetu sisi ametoa mazoezi mazuri na naamini kwamba mechi itakuwa nzuri na tutashinda mechi mchezo huu.
Na Namungo watuombee Mungu na tunaamini tunaweza tukapata matokeo kutokana na mafunzo aliyotufundisha teacher. Tuna imani tutashinda mechi. Mechi ni mechi tu ya kawaida, hata sisi wenyewe tumejeruhiwa. Kwa hiyo sisi tutamsikiliza mwalimu wetu na tutafanya jinsi atakavyotutuma.
Dakika 90 za mtanange huo ndo zitakazoamua nani aibuke na alama tatu muhimu katika mchezo huo. Kutoka hapa kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Kocha mkuu wa mafande wa JKT Tanzania Abdullah Mohamed Bares amesema mzunguko wa pili wanaanza dhidi ya Kagera Sugar ambao watahakikisha wanapambana kushinda michezo mingi ili kujinasua na mzimu wa kushuka daraja. Tuelekee kule Dodoma kwenye taarifa yake George Mbara.
Wachezaji wa JKT Tanzania wakiendelea na maandalizi ya kuwakabili Kagera Sugar katika mchezo utakaopigwa siku ya Ijumaa Januari mosi mwaka 2021, ambapo kocha mkuu wake Bares anashukuru wananchi kwa kuwaunga mkono.
Kwanza mashabiki tuwapongeze, kwanza tuseme tuwapongeze kwa sababu wanatupa support kubwa mashabiki wa Dodoma. Nina imani tu tutawafurahisha kama tunavyoendelea kuwafurahisha, na sisi tutawafurahisha, wasivunjike moyo.
Bares amekiri kwa sasa kikosi chake kinakabiliwa na wimbi la majeruhi na watahakikisha kwenye kipindi hiki cha usajili wanaongeza nguvu mpya.
Sisi tunakwenda na wale majeruhi kwa sababu kuna majeruhi wengine ambao hawataweza kuendelea. Kwa hivyo kwa msimu huu kwa nina imani tu kuwa nafasi zao wataziba wachezaji wengine, na hata hivyo ikiwezekana vile vile kuona hali ya kupunguza pia tutapunguza kuongeza nguvu mpya.
Kocha huyu anasisitiza kwamba duru hili la pili watapambana zaidi ili kuhakikisha wanasalia ligi kuu msimu ujao.
Mpira ni mchezo wa makosa, kwa tumeweza kufanya makosa baadhi ya mechi tumeweza kurekebisha, na sasa hivi naona kila mwendelezo unakwenda vizuri. Katika mechi zetu tatu za mwisho hizi tumecheza vizuri.
Januari mosi 2021, JKT Tanzania watafungua mzunguko wa pili wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa kuumana na Kagera Sugar katika dimba hili la Jamhuri. Ikumbuka katika mchezo wa awali uliopigwa kule Kaitaba Bukoba, JKT walitakata kwa bao 1-0. Dakika 90 za mtanange huo ndizo zitakazoamua. George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Kamati ya Kombe la Mapinduzi visiwani Zanzibar imekamilisha maandalizi ya mashindano hayo na tayari mdhamini amepatikana ambaye atatoa zawadi kwa mshindi wa kwanza na wa pili. Mwenyekiti wa kamati hiyo Hamisi Said amesema mbali na matayarisho ya ligi hiyo kukamilika, lakini mwaka huu kutakuwa na mfumo wa ukataji tiketi kwa njia ya elektroniki ili kuwarahisishia mashabiki kukata tiketi zao mapema.
Na mashindano haya tunatarajiwa kuanza tarehe 5 na kumalizika tarehe 13. Yataenda kwenye mfumo wa group stage kwenye makundi, alafu tutaenda nusu finali na baadaye finali. Na kamati iko katika matayarisho na tuko 90% ya matayarisho ya jumla ya mashindano haya. Vilabu vyote 9 vilivyoalikwa vimethibitisha kushiriki mashindano haya, na vilabu vya Pemba tunategemea tarehe 3 vitawasili kutoka hapo Unguja kutoka Pemba tayari kwa ajili ya mashindano, na vile vilabu vya Tanzania bara tunatarajia tarehe 4 wataanza kuingia Zanzibar. Tumeshafanya arrangements za hoteli, tumeshafanya mipango yote na vyombo vya ulinzi na usalama, na sasa hivi tunakamilisha taratibu za kuhakikisha kwamba uwanja wa Amani unakuwa rafiki kwa ajili ya mashindano haya, kwa sababu mashindano yatakuwa yanachezwa jioni na usiku.
Na sisi kama NMB kwanza tumekubali kuchangia ile Mapinduzi Cup, hasa eneo lile la zawadi kwa washindi wale. Yule mshindi wa kwanza na mshindi wa pili, ile zawadi tumeibeba.
Na zawadi ile ina jumla ya shilingi milioni 25. Na milioni 15 kwa wa kwanza na milioni 10 kwa wa pili. Nadhani nimepatia. Ile tumeibeba na tayari tushamaliza taratibu za kuiweka ile hela sehemu inapotakiwa iwepo kwa ajili ya kuandalia washindi wetu.
Sasa tunapozungumzia ligi ya Zanzibar kwa maana football, lazima football iende mbele, na sote tutakuwa tunafahamu kwamba tulikuwa na changamoto ya wadau. Wadau hawakuwa wakijitokeza kwa wingi au hawakuwa na msukumo kusupport ligi ya Zanzibar. Inawezekana kwa matatizo ya hapa na pale, lakini mimi niseme kama wizara kwa kushirikiana na katibu mkuu, naibu katibu mkuu na uongozi mzima wa wizara, tunaendelea kuhakikisha tunawasaidia wenzetu wa ZFF kuhakikisha wananyanyua ligi ya Zanzibar, kwa sababu ni jukumu letu kuwalea ZFF pamoja na ni vilabu vyote vya michezo.
Kocha mkuu wa Kigoma Sisters Daudi Lawrence maarufu kama Sianga amefariki dunia usiku wa kuamkia leo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili baada ya kuugua kwa muda mrefu. Jacob Ruvilo anakuja na taarifa ya kina.
Na hapa ni katika uwanja wa Lake Tanganyika, eneo ambako kuna kambi ya timu ya Kigoma Sisters inayoshiriki ligi kuu ya wanawake nchini.
Sianga nimefanya naye kazi kwa kipindi kirefu sana, kuanzia 2006 anaingia kwenye soka la wanawake. Ananifundisha nikiwa katika timu moja inaitwa Amani, ilikuwa pale Temeke.
Ni vilio, simanzi, huzuni na majonzi kila kona ya kambi hii ya timu ya Kigoma Sisters. Wengi wao ni wachezaji waliolelewa na kocha Daudi Lawrence maarufu Sianga. Baadhi yao wanaonesha hisia kubwa, ni pamoja na kocha msaidizi aliyefanya naye kazi pamoja enzi za uhai, pamoja na katibu mkuu wa chama cha mpira mkoa wa Kigoma KFA Omar Gendi.
Sisi Kigoma tuna kila sababu ya kumzungumza, kumsifia na kumwombea mwalimu kwa namna ambavyo alivyoparticipate kwenye soka la wanawake. Uwekezaji wa nguvu zake, mawazo yake ulikuwa ni mkubwa sana.
Anamzungumza vizuri kwa kweli, ni pigo kubwa sana kwa wana Kigoma kufariki kwa kocha.
Wapo marafiki wa karibu kabisa, pika nipakue.
Kweli katika mazingira kwa tuliishi katika mazingira magumu pamoja na wachezaji wake, lakini vile vile hakukata tamaa, alikuwa ni mpambanaji mzuri katika kuisogeza mbele timu yake alikuwa akiipambania.
Lakini pia waandishi wa habari nao walizungumzia maisha yake kisoka.
Ambaye ni watofauti sana, wakifungwa, wakishinda, wakitoa sare, hata kama matarajio yake alikuwa ni kupata ushindi, alikuwa yuko tayari kutoa ushirikiano kwa vyombo vya habari.
Hawa ni kati ya wachezaji ambao wamepitia mikono ya Daudi Lawrence maarufu Sianga, ambao wameshindwa hata kutoa neno.
Nakumbuka vingi vingi sana, ni hata sijui nielezee nini. Siwezi, namkumbuka sana.
Kuzungumza hata kidogo pengine. Basi pumzikieni kidogo. Lakini ni uwanja ambao James Siang maarufu ameutumia kwa misimu minne. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jacobo Ruviro, Azam Sports, Kigoma.
Nami nikushukuru kwa kuungana nasi hapa. Jina langu ni Fatma Abdallah Chikawe, nikutakia usiku mwema.